Na hiyo itaelekeza kulipa mkulima pesa mingi.
Coastal stakeholders are calling for the recognition of the coconut tree as a key cash crop at par with coffee and tea in a bid to unlock its full economic potential. According to stakeholders, the formal recognition will revive a multi-million shilling value chain that supports thousands of households across the coast. The campaign seeks to legislate backing to transform the coconut industry into a major driver of coastal livelihoods and trade.
Zaidi kwenye mitandao na huko
Utajua wauza wapi. So kipaza sauti unasema Najma, hao wengine anasema apewe.
ili tuandike habari.
Huu mnazi unafaa uwekwe kama cash crop, na pale kwenye sheria, kwenye ile bill ambayo ilikuwa ni ipitishwe, umekwama pale Senate na haujapelekwa mbele ukaambiwa ya kuwa huu mnazi ni cash crop, umeambiwa kama ni industrial crop, halafu uko ndani ya AFA na AFA wamechukua only the coconut peke yake, na kuna bidhaa nyingi sana pale ambazo zimewekwa kando. Kwa hivyo huu utetezi ni wa mnazi wote, ni wa mti wote wa mnazi, na hiki ndiyo chanzo chake kuanza. Kuna
Mnazi wenyewe sio mnazi tu kwamba tunakunywa peke yake kama hivyo peke yake, unatengeneza sukari, unatengeneza na pia asali. Sasa huu mti ni mti wa maana sana, na sio kwamba unaweza kutufaidisha sisi wakazi wa Kilifi ama Pwani, bali taifa lote la Kenya. Mnazi nao tuwe na kiwanda chetu, tuuboreshe hapa hapa, tufanyie value addition, ndio kama ni kuexport hata nchi zetu jirani Tanzania, Uganda, tuweze kusafirisha.
Sisi hatutaki masaa ya mnazi, tunataka mnazi uuzwe saa 12 mpaka 12 jioni, kama vile miraa ambavyo inasafirishwa usiku kucha mpaka ifike Lamu huko.
All right, that brings us to the end of this segment of the business news this afternoon. I'm taking it back to Grace Nganga to bring us the latest in the world of sports. Grace, take it away.
Thank you, Kelvin. Let's get to the field now and